Wake, akampiga Mfilisti katika kipaji chake, jiwe lilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshika yule Mfilisti, akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti, nao wachawi, nao waganga, nao watesi wako, nao wahesabu mawe, nao wafuga majini, walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia, wakakimbia. Na kila shujaa wao, na kila shujaa wao, mfuga majini wao, anayetesa familia, shujaa wao leo kwa upanga wao ninamkata kichwa kwa jina la Yesu. Hebu sema fyeka, hebu sema na fyeka, ayayaya rabaketerebo, hebu sema na fyeka. Walipoona shujaa wao kwanza, divapenzi ya kwanza, nasimama juu yake. Wewe ugonjwa ni nini? Wewe balaa ni nini? Na kukanyagia na uchomoa upanga. Hebu sema kata kichwa, kata kichwa. Hebu sema na fyeka kichwa. Aha, steri ya kifa mpanda umeisha, nami naagiza vivyo vivyo kwenye ulimwengu wa roho, anayeongoza vita kwenye maisha yako, iwe bibi, iwe shangazi, iwe mjomba, yoyote adui wa karibu, leo upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa kushinda. Hebu sema upanga wa Bwana, upanga wa kushinda, na achilia upanga wa Bwana kwenye ulimwengu wa roho, umfuate, umkate kichwa. Hebu sema nafyeka, hebu sema nafyeka kwa jina la Yesu.